Leo ni siku nyingine tena, AISAM BESTLAND Property tupo pamoja nawe katika kuhakikisha kuwa unabaki salama zaidi kwenye suala zima la uwekezaji wako wa ardhi, yaani viwanja vya makazi, biashara, nyumba pamoja na mashamba. Kwa dakika chache hizi utafahamu mambo muhimu ya kuzingatia kabla ya kuanza ujenzi wa nyumba yako ya kuishi. Huu ni mfululizo wa mada kwa ajili yako, hivyo kama bado huja subscribe, fanya hivyo kwa kubofya neno subscribe kisha alama ya kengele ili ufaidike punde tu mara baada ya kuweza kutuma video zetu na mada zetu zinazoelezea masuala mazima ya uwekezaji katika viwanja. Karibu. Leo nimekuandalia mambo 7 muhimu sana ambayo ukizingatia hayo basi utapata shida punde mara baada ya kumaliza jengo lako la nyumba ya kuishi. Jambo la kwanza bwana la kuzingatia, unatakiwa uangalie uelekeo wa jua ili mradi usije ukapata shida kipindi cha joto kali, jua wala utosi. Hivyo ni muhimu sana kuangalia jua linaelekea wapi, linapiga kutoka wapi. Ni muhimu sana kuzingatia uelekeo wa jua. Jambo la pili muhimu, unatakiwa uzingatie uelekeo na historia ya upepo katika eneo ambalo unahitaji kujenga nyumba yako ya kuishi. Kufanya hivyo kutasababisha wewe kuepuka vumbi kipindi cha ukame au kiangazi, lakini pia maji mpepea kipindi cha masika. Fanya hivyo kwa kuuliza majirani zako ambao wanafahamu vizuri historia ya upepo katika eneo hilo. Ni muhimu sana. Jambo la tatu muhimu pia, fahamu aina ya udongo katika kiwanja chako ili kujenga nyumba inayolingana na aina ya udongo uliopo. Ni muhimu sana kufahamu aina gani ya udongo uliopo hapo katika eneo hilo la kiwanja chako ambacho unahitaji kujenga nyumba kwa ajili ya kuishi. Aidha ni mfinyanzi, aidha ni changarawe, ama kuna aina gani ya udongo ambao upo hapo. Kufanya hivyo kutakusaidia kuepuka madhara kama vile nyufa na kutitia kwa nyumba yako ama msingi tu punde mara baada ya kuweza kujenga jengo lako. Ni muhimu sana kufuatilia aina ya udongo ambao upo hapo. Ukitaka kujua ni muhimu hilo, tazama hata wajenzi wa viwanja vya mipira kuchukua udongo na kuupima ili kujua udongo una uwezo gani wa kubeba watu kiasi gani. Hivyo nawe ni muhimu sana kwa aina ya nyumba unayojenga kujua aina ya udongo uliopo katika kiwanja chako. Jambo la nne muhimu ni kuchagua mafundi wazuri, yani weledi na waaminifu katika kazi yako. Zingatia sana na epuka kuchukua mafundi ovyo ovyo, kwani baadhi yao ni wezi wa malighafi za ujenzi kama vile sementi, nondo na bolti na kadhalika. Ni muhimu sana mafundi wawe waaminifu. Zingatia sana historia ya mafundi. Jambo la tano, andaa kiasi cha pesa, yani bajeti yako na ratiba ya usimamizi kipindi cha ujenzi. Kama hutapanga basi umepanga kufeli. Ni lazima sana upangilie bajeti yako, vipi utaenda. Sio unaanza jengo afu unafika kati hujapanga bajeti, vifaa vinashindikana, jengo linasimama. Si jambo zuri sana katika ujenzi. Haimaanishi uwe na pesa taslim, kwani kila mtu ana uwezo usiolingana katika kumudu gharama za ujenzi. Hivyo unaweza ukawa na pesa kidogo ukapanga bajeti, hapa nitasimamisha msingi, baada ya mwezi mmoja nitakuja kuanza kupanga matofali. Hilo ni jambo muhimu sana kupanga bajeti. Jambo la sita na muhimu sana, hakiki dokumenti, yani nyaraka zote kuhusu umiliki wa ploti. Hapa utakuwa umejiridhisha na una uwezo wa kuanza ujenzi pasipokuwa na usumbufu wa aina yoyote. Ploti itakuhakikishia kuwa eneo hili ni husika kabisa kujenga na hujengi katika eneo ambalo si husika, hivyo utaridhika na utaanza ujenzi wako kwa usalama kabisa. Jambo la saba, mfuatiliaji wa AISAM BESTLAND Property, andaa ramani yako ya nyumba unayoitaka kulingana na uwezo wako, kisha iwasilishe serikalini ili kupata kibali cha ujenzi, yani construction license. Ni muhimu sana. Sina la ziada mpaka kufika hapo. Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama nyekundu, like, comment, share, na pale ambapo utakuwa na swali basi tuulize sisi AISAM BESTLAND Properties tutakujibu na wala hatuna hiana katika hilo. Andikie ama tuulize hapo chini ya comment, nasi hatutaacha kukujibu kwa sababu tupo kwa ajili hiyo. AISAM BESTLAND Properties tunatoa elimu ya viwanja na masuala mbalimbali yanayohusiana na ujenzi. Sina la ziada mpaka kufika hapo, nikwambie bye bye. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili mradi tu tutakapotoa video nyingine uwe wa kwanza kuipata. Bye bye, jenzi mwema.